Siasa imeshuka hapa Nakuru, na kuna mtu ambaye anakoroga viongozi wetu hapa Nakuru. Huyu gavana, huyu mama Susan Kihika, tuseme ukweli, kuna vitu huyu mama amefanya ambayo magavana wengine hawako wamefanya. Huyu mama amejaribu. Saa hii hali ya uchumi iko yani mambo ya uchumi ukilinganisha na hao magavana wengine, kazi ambayo huyu mama amefanya kulingana saa hii na uchumi yetu, huyu mama amejaribu. Amejaribu kujenga shule, amejaribu kuleta mambo ya stage. Unaona stage iko pale Kingdom Sika. Watu wa stage zilikuwa zimetapakaa, ingine sijui pale Kategoro, ingine ilikuwa pale Showground, ingine ilikuwa Kingdom Sika. Watu walikuwa wanateseka, lazima ungetumia pikipiki uende kwa hiyo stage. Hamuoni leo huyo mama alirudisha stage zote town, watu wa pikipiki wanateseka, hawana wateja, na nyinyi wateja muoni hiyo, mnaona huyu mama ni mbaya. Huyu mama ameenda amejenga pale Kingdom Sika stage ambaye ni kubwa zaidi. Enda pale Kingdom Sika uangalie stage ambayo mama amejenga. Nyinyi kazi yenu ni kusema tu one term, Susan must go, sijui one term must go. Ulete nani afanye maendeleo kama yenye huyu mama amefanya? William Samoei Ruto anakaa muda gani kama hajakuja hapa Nakuru? Hata hawezi maliza mwezi, kwa sababu ya uongozi wa mama Susan Kihika. Yeye ndiye anatuma Rais Ruto akuja hapa kwa sababu ya upendo, kwa sababu ya kushikana, na ndio huwa tunasema viongozi lazima mpendane kuanzia chini mpaka juu, ndio na sisi tupate maendeleo. Unafikiria akichukiana na Ruto ati kwa sababu ati watu hawampendi, ati kwa sababu watu hawamtaki, tutapata maendeleo hapa Nakuru kweli? Yeyote ambaye anakoroga huyu mama, sijui kama unaangalia ile maendeleo ambayo huyu mama amefanya ama ni kuongea tu mnaongea kwa sababu ya siasa. Siasa iko, lakini my friend, tuangalie bado maendeleo ambayo tutapata, tuangalie ni nini tutapata. Tusipige tu siasa ya mdomo na sisi wenyewe ndo tunaendelea kuhangaika. Tusiwe tu watu wa kuongea kitu ambacho hatuko sure, kitu ambaye hatujui kama itatusaidia ama haitatusaidia.